بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الباب السادس البدع، mlango wa sita ambao atazungumzia bid'a. الفصل الأول تعريف البدعة وأنواعها وأحكامها. Ataeleza mwanzo bid'a ni nini na aina za bid'a na ahkam zinazofungamana na uzushi bid'a. Alama ya kwanza kuwa wewe ni mtu wa bid'a, kabla sijaingia kuizungumzia, ni kuwa unapoisikia hii maudhui yazungumzwa wakasirika. Ukijiona ikitajwa bid'a wakasirika, ujue wewe ni mtu wa bid'a. Kabla sijaanza kuzungumza, ukisikia kuwa maudhui sasa ni kuhusu bid'a ukaanza hawa washaanza, ujue wewe ni mtu wa bid'a. Sababu hawezi kukasirika Muislamu kukatazwa jambo ambalo Mtume sallam alikuwa akilikataza daima katika khutbatul haja, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa ukijiona kuwa ikitajwa bid'a wakasirika, jua wewe ni mtu wa bid'a, fanya bidii ujirekebishe, uache uzushi, urudi katika sunna. Taarifuha: albid'atu fi al-lughati ma'khudhatun min al-bad'i. Katika lugha neno bid'a limechukuliwa katika neno al-bad', wa huwa al-ikhtira'u ala ghairi mithalin sabiq, nao ni mtu kuvumbua pasi na kuwa na mfano wa kitu hicho kabla ya hapo. Hii ni katika lugha. Wa minhu qawluhu ta'ala badi'u as-samawati wal ard, ay mukhtari'uha ala ghairi mithalin sabiqin. Sababu Allah ameumba mbingu na ardhi, hakuna mfano wake kabla ya hapo. Ni yeye ndiye wa kwanza aliyeumba mbingu na ardhi, hakuna yeyote mwingine subhanahu wa ta'ala. Hakuna mahali kulikuwa na mbingu na ardhi kisha zikaigwa, bali Allah ameziumba mbingu na ardhi kutokamana na kuwa zilikuwa hazipo, subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, maana sikuwa mimi ni kiroja katika mitume, bimaana ma kuntu awwal man jaa birrisalati min Allah ila al-ibad, sio mimi ambaye ni wa kwanza kuja na ujumbe kutoka kwa Allah kwa waja wake. Walipita mitume wengi kabla yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal taqaddamani kathirun min ar-rusul, wamenitangulia mimi wengi katika mitume. ويقال ابتدع فلان بدعة، يعني ابتدأ طريقة لم يسبق إليها. Fulani amefanya uzushi, fanya bid'a, yani amezua njia ambayo hajatanguliwa na mtu yoyote kabla ya hapo, ameizua yeye.
Walibtida'u ala qismaini, na bid'a ziko kwa namna mbili. Ibtida'un fi al-'adat kabtida'i al-mukhtara'at al-haditha, wa hadha mubah لأن الأصل في العادات الإباحة. Kuvumbua katika mambo ya ada, kama mtu kuvumbua hivi vinavyovumbuliwa leo katika asri hii tunaoishi, wamevumbua magari aina mbalimbali, wamevumbua ndege aina mbalimbali. Huu uvumbuzi huu, hili jambo ni mubah, kwa sababu asl katika mambo ambayo ni ada ni mubah. Hakatazwi mtu kwa mfano avumbue upishi fulani ambao hakuna mtu amepika kama hivyo kabla yake, pengine amejaribu kutengeneza hiki na hiki akatoa upishi fulani, au akavumbua chombo fulani, akatengeneza chombo kinachosaidia katika, tuseme, katika safari, watu usafiri wao, akatoa gari, mafuta yatumika kidogo, tumia mafuta machache, kadhalika ina uwezo wa kwenda mbio katika safari, pengine yatumia magurudumu yote manne, ina nguvu gari kama hiyo. Hili utapongezwa ukilivumbua jambo hili, utapongezwa kwa sababu ni jambo ambalo ni mubah. Kwa ikiwa watu ni kushindana katika kuvumbua, basi ni jambo la kheri, waendelee kushindana katika kuvumbua katika mambo ya kidunia. Mwenzako ametengeneza chombo fulani katika kusaidia kwenye kazi fulani kizuri, wewe ukatengeneza kilichokuwa kizuri zaidi kuliko chake, alhamdulillah, ni khair. Katika haya mambo ni mubah. Na kuna kigawanyo cha pili cha bid'a, wabtida'un fi ddin. Sheikh Al-Fawzan asema wabtida'un fi ddin wa hadha muharram, kuzua katika dini. Jambo la kuzua katika dini ni haramu, haijuzu, haijuzu kwa mtu kuzua katika dini ya Allah, lianna al-asla fihi at-tawqif, sababu asl katika dini ya Allah ni at-tawqif. Kuna watu huzua katika dini hii, huzua huzua mpaka ikawa yale yote anayoyafanya kuna kila kitu kasoro Uislamu. Mafahamu? Yani hakuna Uislamu wowote katika yale anayoyafanya, sababu yote ameyavumbua yeye, hana dalili katika Qur'an wala Sunna. Na asl katika ibada, asli katika hii dini ni at-tawqif, ni kuwa usimame usifanye jambo mpaka uwe na nini, na dalili. Taib, je, huu msingi wameuvumbua mawahabi? Maana ukitaka kuvunja hoja siku hizi kwa watu wasioelewa, waambie hiyo kauli ya mawahabi tu. Ukishasema hivyo wewe, wale wafuasi wako watakusikiliza na kukufuata. Ah, kweli ya mawahabi. Alafu mtu akishapiga mkofia ule mrefu namna hiyo, aona ajua kila kitu, tikisa kichwa, wahabi hao tabu sana. Aya, mna dalili gani kuwa asli katika ibada ni kuwa mtu asifanye mpaka awe na dalili? Qala sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo si wahabi, ni Mtume Muhammad sallam ndo asemaye, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Kwa ukizua katika jambo letu hili, dini ya Allah, jambo ambalo si katika dini, utarejeshewa mwenyewe, Allah hana haja nalo. وفي رواية من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Fanya amali yoyote ambayo haiko katika amri ya Mtume sallam, si katika mafundisho aliyofundisha Mtume sallam, fahuwa raddun, Atarejeshewa mwenyewe. Anwa'ul bid'ah. Sasa tuaje katika, tumezungumzia vigawanyo vya bid'a, sasa tuaje kwenye aina za bid'a. Hii bid'a ya pili katika dini pia imegawanyika. Albid'atu fi ad-dini naw'an. Angalia diqa katika taabiri ya wanaovyuoni, wanasema albid'atu fi ad-dini naw'an, bid'a katika dini iko kwa namna mbili. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, bid'atun qawliyatun i'tiqadiyya, ni bid'a ya qawl, yani i'tiqad, kama qalat al-jahmiyya, kama vile itikadi ya al-jahmiyya wanavyoitakidi kuwa Allah hana majina, hana sifa, hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma, maanake hayuko. Hii itikadi ya nani? Jahmiya. Na nyingi katika itikadi zao chafu kusema kuwa Firaun ni Muislamu, Jahmiya wasema hivyo. Iblis pia ataingia peponi. Kwa nini? Wasema Rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, amemjua Allah. Na wao katika itikadi yao kuwa iman nini? Ni maarifa. Ukishamtambua Allah khalas, wewe ushakuwa Muislamu, tena imani yako imekamilika. Kwa Jahmiya, msione nafanya exaggeration, wengine wanaweza kusema huyu wapita mipaka. Kwa Jahmiya Ibilisi ni Muislamu. Kwa Jahmiya Firaun ni mu'min, tena kamilul iman, imani yake imekamilika. Kwa nini? Kwa sababu yomtambua Allah, wasema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kwa hivyo aya imemzungumza vibaya pale na kuzungumza kuwa, na Qur'ani yazungumza wazi kabisa, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawm al-qiyamati, katika nyingine adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Lakini murji'a huko wasema maneno yao tofauti, Jahmiya. Hizi itikadi za kizushi za ajabu sana zinazokhalifu kitabu cha Allah na sunna Mtume sallam wazi wazi. Wal Mu'tazila, na Mu'tazila pia itikadi zao chafu chafu walizonazo. Warafidha na Mashia, wasairi alfiraq adh-dhalla, na vinginevyo katika mapote mapotofu kama Sufia na wengineo, wa i'tiqadati, na itikadi zao kwa turuq zao mbalimbali. Hizi turuq sufia hizi ni turuq za kuangamiza watu katika itikadi zao. Hii ni aina ya kwanza, bid'atun qawliyatun i'tiqadiyya, maana ni bid'a za i'tiqad. النوع الثاني بدعة في العبادات, aina ya pili ni bid'a katika ibada. Kataabudi lillahi biibadatin lam yashra'ha, kama kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ambayo Allah hakukuamrisha. Ukafanya ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakukuamrisha ibada kama hiyo. Wa hiya aqsam, na hapa sasa pia imegawanyika vigawanyo. Alqismu alawwal ma yakunu fi asli alibada, hii bid'a ni katika asli ya ile ibada yenyewe. Ibada yenyewe yote ni ya kuzusha. Bi an yuhditha ibadatan laysa laha aslun fi shar', mtu avumbue ibada ambayo haina msingi wowote katika sheria. Ka an yuhditha salatan ghair mashru'a, kama mtu azue ibada ambayo, au azue sala kwa mfano, ile sala haikuamrishwa kisheria, kama salatu arraghaib, kazue swala. Kama vile swala kwa mfano ile inaoswaliwa Ijumaa ya mwisho ya mwezi gani? Ni Rajab ama Ramadhan? Ramadhan. Tena safari hii naona wameitangazia haswa, Basi ukishamaliza Ramadhani, haya mama hivyo sema, amka uswali rakaa mbili za alfajiri, kisha ukimswala sijui uswali 4 adhuri, kisha 4 tena alasiri, kisha 3 magharibi, magharibi ya swali baada aljumaa, kisha 4 za ishai. Ukiswali hizo swala tano, basi zitafunika yale matatizo, makosa makosa, yale mapungufu yote yaliyoko kwenye swala zako za mwaka mzima. Na kama pia ukuswali hizo zishafidia hizo. Wewe lala, subiri Jumaa ya mwisho tu uswali hizo swala tano, yatosheleza hiyo. Hii ni katika uzushi ambao hauna hata harufu katika sheria ya Allah. Hizi ni swala za uvumbuzi walizozivumbua wao. Huu ni mfano mzuri wa ile ambayo ni asli katika ile ibada haiko. Au siyaman ghair mashru'in aslan, au kufunga somo ambayo haikuamrishwa kisheria aslan, hata si katika zile somo ambazo ni mutlaqan kwa kufunga Mtume sallam wakati mwingine aslan haiko. Kama kwa mfano ukaweka birthday yako wafunga, kifika birthday yako wafunga. Kuna watu wafunga birthday, basi bwana mimi sisherehekei lakini nitafunga. Ndio umevumbua sasa somo mpya yako wewe, yani siku yako ya kuzaliwa. Eti yeye aona atengeneza, kumbe aharibu. Au akazua somo ya 27 Rajab, hii somo yaitwa hii somo ya 27 Rajab, funga funga siku hiyo mfano. Ataambiwa hii ni bid'a, somo hii haikuamrishwa kisheria kabisa. Na kama tutakavyoona mbele hapa, na kuihusisha kwa wakati ndo kumezidi kuiharibu. Au a'yadan ghair mashru'a, au akavumbua idi ambazo hazikuamrishwa kisheria, ka a'yadi almawalidi wa ghairiha, kama kusherehekea idi au kusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Mtu anasema lakini si idi. Idi maana yake ni kitu kinachoregelea, na hii yaregelea kila mwaka. Kwa jambo la kufanya maulidi hili halina asli kabisa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu asikudanganyeni akakuviringeni akili, sababu watu wa bid'a wana falsafa nyingi. Ukitaka kujua kuwa halina asli kabisa ni kuwa Mtume salama hakulifanya kabisa hata mara moja. Sasa makhurafi walio sema njoo nitakuonyesha Mtume amfanya, salala, una haya wewe, wasema urongo bwana, waziwazi bwana. Hakuna. Kama amefanya isingekuwa bid'a. Kama amefanya Mtume salama wangeijua masahaba pia wangefanya. Sasa ametoka mgeni mpya akatoa hoja geni kabisa ya ajabu sana. Akasema hata wale aima wa ummahat as-sit wote walisherehekea mazazi ya Mtume sallam, wakati hawa maulama wote walifariki kabla ya kuiona hiyo maulidi ikivumbuliwa. Manake maulidi ikija ikivumbuliwa katika karne ya 5 huko washakufa wote. Hakuna, sikilizeni vizuri, hakuna yoyote katika maimamu waliopokea vile vitabu maarufu, viko vingi vitabu vya hadithi, lakini tunasema vile maarufu sita, vile viitwa ummahatu sit: Bukhari, Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Ibn Majah na At-Tirmidhi. Wote hao aima hao waliopokea hizi ummahati hizi, wao pamoja na mashekhe wao katika sanad mpaka kwa Mtume SAW sallam. Wale mashekhe wao wale walimu wao waliosema hadathani fulan, hakuna hata mmoja leo na maulidi, hata mmoja kuona maulidi. Fahamu sio? Kwa Alimamu al-Bukhari akisema hadathani fulan, kuanzia yule anayesema hadathani fulan, yule fulani anayetajwa pale kwenda juu mpaka kwa masahaba, hakuna aliyeona kitu chaitwa maulidi. Mfahamu vizuri? Handeni mkawadanganye watu tena. Hakuna kitu kama hicho kabisa katika dini ya Allah, hakuna. Na ndio maana hata ukatafuta katika kitabu cha Imamu Shafi'i chochote alichoandika, ama Imamu Abu Hanifa, ama Imam Malik, ama Imam Ahmad bin Hanbal, hutopata ikitajwa maulidi kabisa, sababu ilikuwa hakuna hili jambo, lilikuwa halipo kabisa. Eti kuna mmoja ameandika nakala Maulidi ni jambo wameafikiana maimamu wanne. Baba we, nyi basi urongo, nyi warongo, dajjalin. Na mtu asimama waambie watu dajjalun min ad-dajajila, yaqumu amama an-nas wa yaqul mithla hadha al-kalam, la yastahi. Mtu haoni haya kuzungumza maneno kama haya ambayo ni ya uongo kabisa mbele za watu. Kadhaba naisema jambo ambalo halina asli kabisa. Hii ingia katika hii aina ya kwanza, alqismu al-awwal, ma yakunu fi asli al-ibada. Asli ya ibada ni uzushi, haina mashiko yote katika dini. Alqismu athani ma yakunu min az-ziyadati fi al-ibadati al-mashru'a. Kuna bid'a ya kuzidisha katika ibada ambayo tayari imeamrishwa. Kama law zada rak'atan khamisatan fi salati adh-dhuhri au al-'asr mathalan. Mathalan katika swala ya dhuhuri imewekwa rak'a ngapi? 4, na asri 4. Aje mtu aongeze moja. Sasa hapa itakuwa ni bid'a, si asli ya ile swala. Asli ya ile swala ni faradhi, imefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bid'a imeingia juu idhafia kwa kuongeza nini? Rakaa moja juu ya zile rakaa ambazo ameamrishwa kuziswali. Hii ni uzushi. Alqismu athalith ma yakunu fi sifati adai alibadati almashru'a. Hii yaangukia katika namna ya kuitekeleza ile ibada ambayo umeamrishwa kisheria, bi an yuaddiyaha ala sifatin ghairi mashru'a, aitekeleze ile ibada kwa sifa ambayo sio sifa iliyoamrishwa kisheria. Kaadai al-adhkari al-mashru'ati. Na hapa ndio kwani Mtume sallam alikuwa afanya adhkar baada ya swala, kuna ubaya gani? Sheikh Al-Fawzan anasema kaadai al-adhkari al-mashru'ati bi aswatin jama'iyatin mutriba, kutekeleza adhkar ambazo zimethubutu kweli, lakini kwa sauti ya pamoja pamoja, kama kuimba vile. Kama vile adhkar baada ya swala zipo ama zipo? Zipo, asili yake ipo, lakini kuzisoma zile adhkar kwa pamoja, ikawa watu wote wazisoma kwa sauti moja, kisha kama waimba kwa pamoja, kule kuzifanya kwa sifa hii, sheria haikuja na sifa kama hii. Kwa tutasema kuwa hii pia nini? Ni bid'a. Salala, hizi adhkari bwana, hadithi hii hapa. Hatukatai, ziko hadithi, lakini hadithi haikueleza sifa hii. Katika hadithi kila mmoja alifanya hizi adhkar kivyake katika masahaba, hawakusoma kama hivi nyinyi. Wakat tashdidi ala an-nafsi fi al-ibadat ila haddin yakhruju an sunnati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na kama mtu kujitia katika uzito kwenye nafsi yake katika ibada, akapita ile mipaka ambayo ameiweka katika sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapita mipaka, yani ameshinda huyo, amempita kabisa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile wanafanya nani almutasawifa. Kama mtu ajibakisha na ndaa nini, nafunga basi hali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wiki mfano, hali kabisa amepita tele, hata kama ni wisala amepita mipaka, ikawa sasa yamletea madhara haswa. Haya makosa, kufanya ghuluu katika ibada, haya makosa. Au jambo lolote lile ambalo laumiza nafsi na ibada hiyo, kiwango hicho hakukiamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alqismu arabi' ma yakunu bitakhsisi waqtin lilibadati almashru'a, kuhusisha wakati katika kutekeleza ibada ambayo imeamrishwa kisheria, lakini wewe ukahusisha wakati fulani ukaifanya. Lam yukhassishu shara, wakati ambao dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haikuhusisha wakati ule kufanya ibada ile. Katakhsisi yawmi nisfi min Sha'ban wa lailatihi bisiyamin wa qiyam, kama kuhusisha siku ya nusu ya Sha'ban ikawa mchana wake utafunga na usiku utasimama.
Kule kuhusisha ile siku, kwani somo haikuamrishwa? Somo imeamrishwa. Qiyamul layl haitakikani, inatakikana Muislamu aifanye. Lakini ikiwa ameifanya kwa lengo la kuhusisha hapa, hapo ndio inaingia katika nini? Katika bid'a. Fa inna asla siyami wal qiyami mashru', jambo la kufunga na kusimama kisimamo cha usiku kisheria limeamrishwa. Amri ya kupendekezwa kama ni somo ya sunna, na kuna amri ya faradhi katika somo za faradhi. Walakin takhsisahu biwaqtin min alawqati yahtaju ila dalil, lakini kuhusisha hizi ibada kwa wakati maalumu fulani yahitaji dalili ndio uhusishe. Ama ukihusisha bila ya dalili utakuwa umekosea, umezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano mwingine ni ule tuliotaja hapo nyuma, mtu akahusisha siku yake ya kuzaliwa kufunga, aingia katika bid'a. Na shetani humpambia mtu akamwambia kuwa wewe wafanye hivi kumshukuru Allah, wamshukuru Allah kuwa amekufikisha yani umri huo na nini. Hata watu wa maulidi pia wapiga maulidi wasema ni kumsifu Mtume sallam na kumswalia Mtume sallam. Na ndivyo shetani anavyoingia watu wakazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ingelikuwa ni sunna mtu kufunga siku yake ya kuzaliwa, si wangefunga masahaba wote siku zao za kuzaliwa? Asema lakini Mtume sallama amesema siku ya Jumatatu siku yake ya kuzaliwa. Sasa wewe sawa na Mtume, sio? Neema yako wewe sawa na Mtume. Kwa Mtume salama kutumilizwa neema kubwa mno. Na hii ingelikuwa uelewa wake ni huo, kuwa kila mtu ikifika siku yake ya kuzaliwa afunge, basi masahaba wote wangefanya hivyo. Ingelikuwa wasikia kuna athar kwa Abu Bakr as-Siddiq alikuwa akifanya hivyo, Umar alikuwa akifanya hivyo. Alafu tizama vizuri, siku ya Jumatatu ni kila Jumatatu Mtume sallam alikuwa akifunga. Sasa itabidi na wewe uangalie ulizaliwa lini. Mimi nilizaliwa Ijumaa, ikawa kila Ijumaa wafunga. Ni sawa hivyo? Sio sawa. Utakuwa waongeza katika dini ya Allah jambo ambalo halipo. Wewe fuata tu vile vile alivyokuja Mtume sallam. Kuna ubaya mtu akikwambia wewe mfuate Mtume sallam vile vile, usiongeze wala usipunguze. Tunkuamrisha kitu kibaya? Tukuamrisha khairi ya akhi, khairi. Mfuate Mtume Muhammad sallam ambaye Allah amesema wa in tuti'uhu tahtadu, kimfuata na kumtii Mtume Muhammad sallam mtaongoka. Hili ndio ahli sunna walitaka kwenu nyinyi, kuwa mumfuate Mtume sallama nyayo kwa nyayo vile vile alivyokuja na dini ya Allah, na wewe utekeleze kwa namna ile ile. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.